Nimekuja kukukabidhini bendera ya taifa. Ninyi mashujaa wetu, askari wetu wa mstari wa mbele, kwa heshima kubwa na taadhima, mwende mkalinde heshima yetu kule Cameroon. Lakini mjue sio pekee kwamba mnakwenda kulinda heshima ya nchi, mnakwenda na ninyi wenyewe kujiuza katika dunia. Hilo ndio ukweli wenyewe, bottom line. Kwa hivyo mtu uende na mindset zote mbili. Kwanza unakwenda na taifa mbele, mbili unakwenda kwa nafsi yako wewe mwenyewe kama kijana mpambanaji, ujue kwamba kuna watu wanakutazama, na hivyo basi performance yako, nidhamu yako inatazamwa pale. Kubwa kabisa. Tuna imani mtafanya vizuri na tuko na ninyi. Delegation yetu ya kiserikali itakuwepo na kuna uwezekano mkubwa sana sisi wenyewe mawaziri pia baadaye kuungana na ninyi. Kuna chemistry tunazifanya hapa za kuja kuhakikisha kwamba tunakuwa na ninyi kama family. Umeona? Kwa hivyo captain na wachezaji mtajua ninyi mnachokifanya, lakini sisi hii 15 millions tunakukabidhini hapa sasa. Ujumbe wetu serikalini ni kwamba hakikisheni masala yote ya kiutawala, msituangushe. Tusingependa kusikia aibu ya aina yoyote ya mambo ya kiutawala. Oh, sijui vijana wanalalamika hiki, wanalalamika kile. Hayo tusingependa tuyasikie. Tunataka TFF ninyi mtangulize kujua kwamba hawa ni our warriors. Hawa ni mashujaa wetu wamekwenda kule. Kwa hivyo tunataka nidhamu zote za kiutawala zisimamiwe vyema. Ni ajabu sana, unajua timu inapokosa hata ile tuzo ya nidhamu katika mashindano. Kwa hivyo simamieni nidhamu.
Shukuru naibu waziri, wewe pamoja na waziri na serikali yetu kwa ujumla, na federation yetu pia, kwa sapoti mliotoa kwa timu yetu ya taifa. Tunajisikia furaha sana sisi kama wachezaji tukiona viongozi wetu na Watanzania wenzetu wanatusapoti. Tunaelekea katika mashindano. Kimaandalizi tumejiandaa kwa asilimia kubwa, kwa imani kabisa tunaenda kushindana katika mashindano na tunakwenda kuwakilisha taifa letu vizuri. Tunachoamini tutapambana kwa ajili ya taifa letu na tutaonyesha ule moyo wa kizalendo wa kuweza kuipigania taifa letu ili tuweze kuliwakilisha vizuri. Kikubwa tutaomba Tanzania wenzetu watuombee kuanzia katika safari mpaka katika mashindano tunaenda kucheza. Lakini kwa upande wetu kama wachezaji tutaonyesha Tanzania wote ule moyo wa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Thank you very much. Shukrani sana. Asante.